Zimebaki saa chache tu kumaliza mwaka 2019. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuone mwaka 2020 na ukawe mwaka wa mafanikio tele. Moja kati ya matukio makuu katika kalenda ya mwaka 2020 ni uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba. Wapo wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali ikiwemo ya uraisi, ubunge na udiwani, lakini kati yao kuna mmoja ameweka hadharani dhamira yake hadi sasa ya kutaka kugombea kiti cha ubunge mwaka 2020. Huyu si mwingine ni mwanamuziki wa Bongo Flava Rajab Abduli Kahali maarufu kama Harmonize, huku wengi wakipenda kumuita Konde Boy. Harmonize amechachamaa kweli kweli kuhusu kugombea ubunge wa jimbo la Tandahimba huko mkoani Mtwara. Wakati tukijiandaa kuaga mwaka 2019 na kuupokea mwaka 2020, kupitia akaunti yake ya mtandao wa Instagram, Konde Boy alipost video ya mkuu wa wilaya wa Tandahimba Sebastian Waryuba na kuandika, asante sana Mheshimiwa DC Tandahimba, na kuombea Mungu nikukute katika madaraka ili tuisongeshe Tandahimba mbali zaidi. Yaani sitamani upate uhamisho ili kwa pamoja tuitumikie Tandahimba kuanzia mwaka 2020 inshallah. Kauli hii inaonyesha jinsi gani amejipanga kugombea kiti hicho cha jimbo hilo mnamo mwaka 2020. Suala la Harmonize kugombea ubunge lilikuja baada ya Rais Magufuli kwenye moja ya ziara zake mkoani Mtwara miezi michache iliyopita kusema kwamba anatamani msanii huyo agombee ubunge jimbo hilo la Tandahimba kwenye uchaguzi wa 2020. Baada ya kauli hiyo ya rais, Harmonize aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe unaosema, Thanks a lot Mr. President Dr. John Pombe Magufuli, kama ilivyo ada ya kwamba kauli yako tukufu ni sheria, nikiwa kama mwananchi wa kawaida sina budi kutii. Lakini pia wananchi wenzangu wa jimbo la Tandahimba wameipata hii kauli yako tukufu. Bila shaka kwa pamoja tunalifanyia kazi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki serikali ya awamu ya tano, Mungu ibariki Tandahimba. Harmonize ni moja ya wasanii nchini Tanzania ambao muziki wao unafanya vizuri sana kwenye anga za kimataifa. Moja ya ngoma zake zinazofanya vizuri kwa sasa ni Uno ambayo kwenye mtandao wa YouTube imetazamwa mara milioni 5,400,000. Miezi ya hivi karibuni Harmonize alivunja mkataba wa kuwa chini ya lebo ya WCB inayoendeshwa na mwanamuziki Diamond Platnumz na kutangaza kuanzisha lebo yake mwenyewe. Na inavyoonekana mambo ni shwari, kwani anaendelea kufanya vizuri na anaendelea kuchuana kimuziki na bosi wake wa zamani Diamond. Katika ukanda wa Afrika Mashariki, wanamuziki wanaonekana kujikita katika masuala ya kisiasa, ikiwa ni pamoja na mwanamuziki wa Kenya Prezzo ambaye hivi karibuni naye ameweka wazi nia yake ya kugombea ubunge wa jimbo la Kibera jijini Nairobi. Tupe maoni yako kuhusu trend hii ya wanamuziki kujiingiza kwenye siasa. Je, ni jambo zuri au lina ukakasi? Endelea kukaa nasi kwa story moto moto, subscribe na upite kwenye tovuti zetu za Habari Leo, Daily News na Sport Leo, pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.